Khutba ya Sheikh.
Tena na wewe na yule shekhe. Yule shekhe mbona ana mpango gani?
Si ndio bana, mimi nakuuliza bwana, kama ulisikia.
Yule katika wanafiki, basi yule ni mnafiki mkubwa sana.
Kwa nini?
Yaani mimi niko kuna shida nikaenda kwake ende akanisaidie. Hakusaidia kabisa.
Achana na hiyo. Wewe waona ile khutba aliyoitoa pale, eh? Basi yeye mwenyewe hana hata moja shikali. Mimi nimempata Mama Ngina kule, yale anayosema sivyo anayofanya, ni yale yale. Sasa kwa nini atolea hutuba ya nini?
Alafu utamwona ana shida kubwa kama kifufu cha nazi.
Ya kubwa kichwani kingi na hakuna lolote.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
Wa alaikum salam. Shekhe gani huyo?
Vipi jamaa?
mimi nakwambia mnafiki sana.
Bosi ashakuja?
Sana. Abosi bado tangia.
Bado hajaingia.
Nini bwana naja nasikia mashehe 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 nini?
Hawa mashehe wetu ni wanafiki wakubwa sana.
Mashekhe wengine bana.
Sikizeni jamaa. Sio mashehe wote jamaa ambao wanafiki bwana.
Shekhe hawa wana.
Nyinyi wenyewe mna gani nyinyi si ambao ni wanafiki?
Wale mashehe bandia wale.
Nyinyi hamzungumzi urongo.
Hatuzungumzi uongo. Wale mashehe wamezidi. Wale mashehe bandia.
Sikizeni, sikizeni mwambie. Jihesabieni nafsi zenu kwanza kabla ya kuhesabiwa. Sio mkae kizungumza watu mashehe wanafiki, nafsi zenu kwanza.
Sasa wewe hebu kwanza tupe ushahidi wa hivyo vitu. Wewe una ushahidi gani juu ya mambo hayo?
Na wewe wazungumza ama unajitungia?
Ushahidi mimi nao. Ushahidi mimi nao. Kuhusu mambo unaozungumza bana, kuna kipindi kiko katika Africa TV. Sheikh Yusuf anacho kipindi kila Ijumaa, chaonyeshwa kila Friday mchana, chaitwa Huu Ndio Uislamu.
TV Africa.
Uko katika TV Africa kila siku ya Ijumaa mchana. Alafu hapo sima kompyuta mnayo wapi? Fungueni kwenye YouTube hapo mtapata Sheikh Yusuf hapo, Huu Ndio Uislamu.
YouTube.
YouTube ipi? Hebu njoo tuone.
Ndio mtapata suluhisho hapo. Kisha na kelele mashehe wanafiki wanafiki.
Ingia kwenye YouTube kwanza. Ingia kwenye YouTube.
Kisha kelele.
Ndio hichi eh?
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd. Watazamaji wapendwa, huu ndio Uislamu. Kwa hakika ni mengi tunaotaka tuwafahamishe ndugu zetu kuhusu Uislamu. Na ikisema huu ndio Uislamu, sitoleta geni lingine ndugu zangu Waislamu, ila kuna mengine tutayazungumza. Kwani huu ndio Uislamu bimaana imma ni mambo tuwataka muyafanye, ama huu ndio Uislamu imma kuna mambo hatutakiwi kuyafanya. Leo nitazungumza habari nzito, jambo la kusikitisha kwa hakika, ambalo jambo lenyewe limeenea leo katika au kati ya ndugu Waislamu kwa ujumla, na mpaka jambo hili likaenda likafika kwa wale ambao labda ndio ambao hawatarajiwi wao kuona jambo kama hili, kama watu wanaofanya kazi ya da'wa na kazi ya ulinganizi. Watazamaji, dini yetu ya Kiislamu ni dini inayomtakia huyu mwanadamu kufaulu, ni dini inayotuamrisha tufanye yatakao tufaulisha, yani yatakao tufanya sisi tufuzu hapa duniani na kesho akhera. Dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo inatufanya sisi au inaotukanya yale ambayo tukiyafanya huenda yakatupeleka mahali pabaya. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi ni Waislamu. Kila mmoja wetu yuishi katika hii dunia ajua alaka yake na mafungamano yake baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, ajua kiasi cha imani yake, ajua kiasi cha juhudi anayofanya kutekeleza ibada, ajua dhambi zake anazozifanya, ajua udhaifu wake. Kila mmoja wetu, Mwenyezi Mungu asema bali al-insan ala nafsihi basira, kila mwanadamu nafsi yake aijua, aona. Hakuna atakayefahamu nafsi yako zaidi yako baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mpendwa, katika dini kuna jambo ni muhimu sana. Uislamu watuhimiza, Qur'an Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno matukufu ya watu wema. Jambo lenyewe ni muhasabatu nafs, watu waketi na wajifanyie hisabu nafsi zao. Hakuna jambo linalompa mwanadamu mafanikio na kumpa mwanadamu hamu ya kutaka kuanza tena maisha mapya au kurekebisha palipoharibika kama ule muda mwanadamu atakaa na nafsi yake, aipe nafsi yake ihtimamu zaidi na kujifanyia hisabu. Hakuna jambo bora kama hilo, ndugu zangu Waislamu. Ndugu wapendwa watazamaji, nazungumza kwa masikitiko kwa sababu ya kuona hili jambo muhimu ambalo Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshiria kwenye aya nyingi. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi waumini, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na nafsi iangalie imetanguliza nini kesho. Kitu gani umetanguliza ndugu yangu? Hii ni ishara ya kwamba kila mmoja aangalie nafsi yake, kila mmoja atazame nafsi yake. Ikiwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake ni nyingi zinazozungumzia habari ya muhasaba, ya watu kukaa na kujiangalia nafsi zao. Mangapi ya wajibu umeyafanya? Mangapi ya haramu ulioyafanya? Mangapi ambao ni ya wajibu watakiwa uyafanye hujayafanya? Na ni mangapi ya haramu unaokatazwa uyawache na hujayaacha? Jifanyie muhasaba alaka yako na Allah, haki ya Mwenyezi Mungu, haki ya ndugu zako, haki ya watoto wako, haki ya majirani zako. Muhasaba katika kila sampuli. Muhasaba baina yako na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Je, wakisoma? Jifanyie muhasaba baina yako na ibada nyinginezo, dhikrullah na mambo kama haya. Lakini linalonisikitisha ndugu zangu Waislamu, leo tumebadilika. Leo tumebadilika. Na wallahi twenda pabaya na twajaribu kujiingiza mahali pabaya, imma twajua au hatujui, imma twatambua hilo au hatulitambui. Imekuwa leo mimi naweza kushughulika na ya watu zaidi na kushughulika yangu mwenyewe. Naweza kuangalia aibu za watu badala ya kukaa kuangalia aibu zangu. Naweza kukaa kukosoa maisha ya watu badala ya kukaa kujikosoa mimi maisha yangu. Ndugu yangu mtazamaji, ikiwa yako mimi sitaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yangu mimi hutaulizwa wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tutakaoyafanya, atakayetuhukumia ni Allah jalla jalaluhu. Ikiwa kuna jambo yafaa sisi tufikiriane, maana kila muhimu ni kila mmoja ajifanyie hisabu nafsi yake, lakini ikiwa ni kufanyiana hisabu, basi tufanyieni hisabu kwa mazuri, si kwa mabaya. Na Uislamu wetu tuambia sisi tudhaniane mazuri. Ndugu watazamaji, ikiwa leo sisi tutakaa tufuatane, mimi niyo nitatafuta mabaya yako, wewe utatafuta mabaya yangu, tutapatana, kwa sababu hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Ukiwa tafuta yangu ni mengi na utayapata, na mimi nikitafuta yako wallahi nitakupata. Lakini nitaka uniambie faida gani utakayopata wewe na faida gani nitakayoipata mimi. Juu ya yote ninayoyafanya mimi waweza ukanihukumu? Juu ya yote unayoyafanya wewe naweza kukuhukumu? Kwa nini tusimwachie Mwenyezi Mungu kazi yake? Hatujaletwa duniani kuwa ni mahakimu, tumeletwa duniani kuwa walinganizi. Tuwaite watu katika njia ya kheri, tuwasikitikie watu, tuwahurumie watu, tusiwahukumie watu. Pepo na moto ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kumuingiza motoni amtakaye na kumuingiza peponi amtakaye, na humtoi aliyeingizwa peponi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na humuingizi motoni aliyotolewa motoni na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna lako jambo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutendwa aliyotendwa na makufar na kina Khalid bin al-Walid kabla hawajaingia kwenye Uislamu, na kina Abu Sufyan na Ikrima, Mwenyezi Mungu amwambia laysa laka min al-amri shay au yatuba alaihim au yu'adhibahum fa innahum dhalimun. Na kweli ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasamehe kina Khalid bin al-Walid, akawasamehe kina Abu Sufyan, akawasamehe kina Ikrima, na hakuna mwanadamu aliyeweza kuingilia baina ya Allah na baina yao. Ndiye peke yake anayetoa hukumu. Kwa nini tujitaabisha ndugu zangu, kuchunguzana, kuangaliana, Kwa nini kila mmoja asikaa akajifanyia hisabu nafsi yake na kujiangalia nafsi yake? Huu ndio Uislamu. Uislamu watufundisha kila mmoja ajiangalie nafsi yake. Ndugu yangu, utaangalia ya watu, utaweza kuhesabu ya watu? Ndiyo, kila mtu ana madhambi yake, lakini waonaje ungekaa ukajihesabia nafsi yako? Maana kujifanyia hesabu nafsi yako leo, ndugu yangu, ni wajitengenezea akhira yako. Aliyejifanyia hesabu duniani kesho hafanyiwi hesabu, lakini asiyejifanyia hesabu duniani akafanyiwa na Mungu kesho, lazima adhabu ya Allah itamfika, illa apate rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anayejifanyia hesabu nafsi yake, kitu gani atafaidika nacho? Atapata nafasi ya kuweza kujijua alipo. Lakini ikiwa utakaa uangalie ya watu, ndugu yangu, utajisahau. Mwenyezi Mungu alipotuambia waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, aya iliyofuata alituambia wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum. Ukimsahau Mungu ndio umejisahau nafsi yako. Kaa ujifanyie hisabu, ujue makosa yako, ujue pa kurekebisha ni wapi, ujue panapotaka kuongezwa ni wapi, uangalie palipo pengo upazibe. Achana na watu, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, ndugu mpendwa, hasib nafsak. Sayyidina Umar radhiallahu anhu asema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jifanyieni hisabu nafsi zenu kabla hamjafanyiwa hisabu na Allah. Mbona tumegeuza haya maneno, imekuwa ni hasibu nnas kabla an tuhasibu anfusakum. Sisi tumekuwa tuishi hivyo, wafanyieni watu hisabu kabla hujajifanyia hisabu nafsi yako. Nataka kukuonyesha faida ndugu yangu Muislamu ya kuangalia mazuri ya watu na hasara ya kuangalia mabaya ya watu. Wallahi nakubaliana na wewe, wanadamu wengi ni waovu na pia wako wazuri, na kila mwanadamu ana mazuri na ana mabaya. Khiari ni yako kutakuangalia mazuri yao au mabaya yao, lakini angalia ile faida ni lipi. Ndugu Muislamu, chukulia kwa mfano, una ndugu zako, marafiki zako 100. Katika marafiki zako 100, uchukue kwa kila rafiki yako zuri lake, uliandike, uliweke kwenye kitabu chako, kwenye dari yako, kwamba fulani nimepata faida hii kwake, fulani ana uzuri fulani, fulani ana wema fulani, fulani ana ilmu fulani. Utakuwa una ilmu ngapi na una mazuri mangapi umeyakusanya? Lakini tazama sasa, iwe wewe utachukua mabaya ya watu, ujaze buku lako mabaya ya watu, fulani ni hivi, fulani ni dhalim, fulani ni mrongo, fulani ni mnafiki, ana kasoro fulani. Wewe ujifanye kama wale malaika waliopewa kazi ya kuandika thawabu au kuandika madhambi. Ujipe kazi ya kutaka kuwahukumu watu na kuwahesabia watu na kuwaingiza peponi na kuwatoa peponi. Mimi nakwambia kusanya yote hayo, inshallah upate mabaya 200. Madha tastafidu min, utafaidika na nini na mabaya kama yale? Hauoni ndugu yangu umepoteza wakati wako bure. Leo wakati ule ungekusanya mazuri, ungekuwa na mazuri mengi, lakini umeyakusanya mabaya. Je, wewe utaweza kuwahukumu? Ya rait, na sisi tungekuwa mfano wa nyuki. Nyuki ni mnyama mdogo, ametajwa kwenye Qur'an, lakini tabia ya nyuki akiingia kwenye shamba, shamba lile kuna mambolea ndani uchafu, kuna tope, kuna mchanga, lakini vile vile bustani lile kuna na maua mazuri. Basi nyuki subhanallah atakwenda kwenye ua baada ya lingine, lingine baada ya lingine, achague kila pahali penye ua zuri, ende akachukue. Kutokana na hayo, ndugu zangu, kutengenezwe kinywaji cha asali kinachotoka kwenye tumbo la mnyama kama huyu, baada ya kutembea kwake kwenye maua mazuri. Lakini kuna nanzi naye akiingia kwenye shamba kwenda kwenye mbolea na uchafu. Basi sisi tujue kwamba hawa wanadamu tunaoishi nao duniani wote wana mazuri yao, wana na mabaya. Ikiwa tutajifananisha na nyuki, tutaangalia mazuri yao na kuwashukuru juu ya mazuri yao, na ikiwa tutakuwa mfano wa nzi, hatutaona mazuri, itakuwa sisi huangalia mabaya yao. Lakini nakuuliza tena, ushajua mabaya 100, kitu gani unaweza kukifanya? Unaweza ukawahukumu wewe? Unaweza ukawachoma wewe? Ndugu yangu, tazama lako, jiangalie nafsi yako. Na ikiwa waangalia kwa mwenzako ukapata alionao ni makosa, liko la kufanya, mfanyie da'wa kwa njia nzuri, bilhikma walmau'izati alhasana, si kumkejeli wala kumtusi wala kumtolea vitabu wala kumtangaza kwa watu. Huu ndio Uislamu.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bora.
Kweli. Kweli sisi tutafanya makosa.
Jamaa.
Umegonga point.
Sio jamaa ukikaa nyinyi kulaumu mashehe tu, si mashehe wote kama nilivyowaambia bwana.
Kweli mwanadamu afaa ajihesabu nafsi yake kwanza.
Umekosea.
Ndio, shukran sana brother.
Shukran, shukran ndugu yangu.
Umetutoa taki.
Basi acha kama bosi ajaje, acha mimi malize kazi zangu kabla kitambo.
Wewe msubiri tu ataingia sasa hivi bana. Tafadhali bana.
Na?
Kaa bana msubiri. Tulete nini? Maji ya kunywa, chai.
Asante asante.